Wanaume wanatafsiri upendo kama utii. Yeye ukimtii, ukimheshimu,
If you respect,
anahesabu unampenda.
yes, count if you love him.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwa sababu hivi ndivyo Mungu alivyosema.
That's God want.
Kwa hiyo wewe yale mambo mengine unayofanya punguza.
For that thing you have to use it.
Wewe lala tu hata mpaka saa 2.
You sleep until 8.
Hata maji usipomwandalia hamna shida. Wewe mtii. Mtii tu. Anatafsiri upendo kama utii.
You have to respect him.
Basi. Wanaume hawataki hizo mbwembwe.
Men don't want that.
Zile mambo wanazofundisha kule wa mama. Alafu bahati mbaya wanawafundisha wenyewe ndoa zimewashinda, pole. Bwana asifiwe. Unajua mwanaume wale wanaofundisha hawajui wenyewe ndoa. Unakuta ameachika mara haya. Kungwi.
Those teach don't have marriage.
Wale wanaofundisha hawana ndoa.
Those teach that don't have marriage.
Kungwi have no marriage.
Kungwi hawana ndoa.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwa sababu ndoa ni roho.
Because marriage is spirit.
Ndoa sio utaalamu.
Marriage is
Ndoa sio experience.
not experience.
Ndoa sio sura nzuri.
It's not a good face.
Ndoa sio urembo.
Not a beauty.
Kuna watu wanatembea hivi na wanaume zao wanafanya kazi benki. Bwana asifiwe.
Praise God.
Ndoa sio umbo. Ndoa ni roho.
Marriage is not a shape, it's a spirit.
Na roho ya ndoa naitamka kwa jina la Yesu.
The spirit of marriage I announce in Jesus' name.
Ukienda kwa mke wako uwe na roho ya ndoa.
If you go to a woman, you have to.
Na hili ndio lilikuwa somo langu. Mungu amesha ni connect.